وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia Uislamu na akatupa hidayah. Afaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu neema kubwa ni neema ya Uislamu. Tukiendelea kukumbushana darasa letu katika Qisasul Anbiya alayhi salatu wassalam, historia za mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa katika kisa cha Nabillahi Musa alayhi wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam ilikuwa marahil, marhala mbili, moja, mbili, tatu. Baada ya kufanya hii kutoka kuingia ingine, kuingia ingine. Wakadhalika tulipitia marhala mbili tatu, tunaingia ya nne. Baada ya kuzaliwa kwake Nabillahi Musa alayhi salam ilikuwa na changamoto kubwa. Baada ya kulelewa katika kasri ya Firaun, kile imetokea, akakimbia kwenda kwa mji wa Madian, akaingia marhala ya pili. Baada ya miaka 10 tena akatoka hapo akarudi kwa mji wa Misri kupambana na Firaun. Hiyo ni marhala ya tatu. Marhala ya tatu sasa akapambana na Firaun, haki na batil zikazozana mpaka mishowe ushindi ikakuwa na haki. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ikikuja batil huyayuka, huisha na huondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza ahli batil, batil na upotevu na ahli yake, akabakisha na akaokoa haki na ahli yake, ambaye ilikuwa Nabii Musa na waumini wafazi wake ya wana wa Israeli. Baada ya hiyo tena ikakuja sasa marhala ya nne, marhala ya nne ambayo Nabii Musa alipitia. Leo darsa letu inaanza mau'idu Musa li mulaqati rabbih, mau'id ya kukutana na Mola wake Nabii Musa alayhi salam, ahadi ya kukutana Nabii Musa na Allah subhanahu wa ta'ala. Intahat almarhalatu alula, marhala ya kwanza ambayo hiyo kipindi ya kwanza ikachukua muda hiyo ikakwisha. Min muhimmatin Musa alayhi salam, sasa ilikuwa muhimu au muhimu na lengo ya Nabii Musa alayhi salam, wa hiya takhlisu bani Israil min hayati dhulli wa ta'dhib, kuiondoa na kumaliza katika maisha ya udhililifu, ya mateso na adhabu juu ya wana wa Israeli wa Bani Israeli, ala yadi Firaun wa jundi, kupitia kupatikana hiyo adhabu na maudhio kwa mkono ya Firaun na jeshi lake. Wakadhalik wasira bihim ila diyari almuqaddasa, akaendelea Nabii Musa na wao paka katika manyumba ambayo imetakazwa au imetukuzwa. Lakin alqaum lam yakunu ala istidadi lilmuhimmati alkubra, lakini watu yake kabila hiyo hawakuwa tayari katika ile kujiandaa katika ile umuhimu ambaye ni kuu ambaye aliletwa katika maisha yao ulimwengu. Muhimmatul khilafati fil ardi bidinillah, muhimmatul khilafa, umuhimu kubwa ilikuwa ibaki nyuma katika ardhi na itawale dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri Anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Na Nabii Musa Bani Israil aliambia namna gani? Ista'inu billahi wasbiru inna al-ardha lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi. Ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atarithisha na atakhilifisha, atabakisha nyuma na atawapa utawala wa katika waja wake. Wakadhalik Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu kubwa ambayo ina lengo na maksudio ya kubakisha katika ardhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itawala. Na hata wa leo misho wa dunia kabla hajafunga virago zake ya misho, saa ya kiyama ikikuja, utawala itabaki katika Uislamu. Ardhi hii ambayo leo unaona ufasadi na uharibifu imejaa, Uislamu ndio atatawala, itabaki kwa mkono ya Uislamu, ndio itakuwa utawala wa misho. Wa kana al-ikhtibaru al-awwal, imtihani ya kwanza na ikhtibari ya kwanza ilikuwa akbaru dalilin ala dhalik, ilikuwa hoja ama dalili kuu ambayo inaonyesha kama anna ra'au qauman ya'buduna sanama, fama an ra'au qauman ya'buduna sanama, pindi walipoona watu ambaye wanaabudu masanamu, hata ihtazzat aqidatu at-tauhid fi nufusihim wa talabu min Musa an yaj'ala lahum watanan yu'baduhu, yani paka nafsi zao ikaona haikuona katika aqida ya tauhid, bal wakaomba Nabillahi Musa awafanyie awatengenezee sanamu ambayo watamwabudu. Fakana la budda min risalatin mufassalatin, sasa ikakuwa ni labud, ni lazim ipatikane risala, kitabu ambaye ni sheria ambayo wataifata. Yani mfano umma huu wa Nabillahi Muhammad alayhi salatu wassalam, mtume hayuko na sisi, wale walikuta na mtume sallallahu alayhi wasallam hawako, lakini tunaenda juu ya wapi? Juu ya risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kitabu, juu ya maandishi, juu ya Qur'an. Hiyo ndio katiba ambayo tunaenda juu yake, tunaitumia, imebaki. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala akataka hao wanahitaji sio sasa risala ya kuwaonyesha kusema mdomo imepita. Angalia Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, maka 13 ndani ya mji wa Maka alikuwa akizungumza tu kwa mkono. Yani katika Uislamu na da'wa na risala, sunnatullahi fi khalqi, sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hii da'wa na Uislamu inaenda, mtu ambaye anasilimu anaingia katika Uislamu, imani yake na Uislamu yako ni geni. Huwezi kumpa kitabu ya Qur'an, nenda soma, ndio hii bana, ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, katiba ndio. La, iko da'wa ambayo inaitwa da'wa ya kuzungumza, ya kumuonyesha, da'wa ya ishara. Mungu huyu, angalia Nabii Musa alipitia. Firaun akamuuliza Nabii Musa, Mungu gani wewe unatuitia? Ni aliumba mbingu, ardhi, yani kuonyesha ishara kwa mkono, kile macho inaona, ile akili ifunguke, ya kuzungumzia, sio ya kufundisha ama kwa kitabu. Na leo sisi da'wa vile unaona haiwezi kufaulu, haiwezi kufaulu kwa haraka. Mtu anasilimu anaingia katika Uislamu saa hii unampa kitabu. Wewe umesoma shule, uko na Kiingereza, Kiswahili, basi soma ujisomee. La, angalia Nabii Musa, kitabu ambaye anapewa iko katika sheria ya Taurati, anapewa baada ya hiyo muda yote. Sheria ya Injili anapewa baada ya muda. Qur'ani sheria yake inapewa baada ya muda watu kuchukua hii Uislamu na imani. Kadhalika ukiwa utafanya da'wa usikimbilie sana, Na target yako isiwe ya kumpa mtu amsilimu kitabu asome, hakuna kitu ataelewa. Yani lazima umpe time aelewe ya kwamba nani ameumba mimi, nani ameumba kila kitu. Hiyo da'wa haipati hata ipite miaka moja, au miezi kadhaa, baadaye aanze kusoma kujua. Kale ahibati fillah. Wakadhalika Nabillahi Musa, marhala ya kwanza ambayo da'wa ilikuwa mdomo tu ya kujibishana, ya kuelekezana, ya kufahamishana, imekwisha. Imehitajika sasa wana wa Israeli, imefika muda wakati wa kupeana kitabu ambayo wataenda kusoma, sheria ambayo watarudi nazo watatumia. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndio akatengeza, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Hiyo ndio katika Quran ilikuja nazo baada ya kumaliza chapter ya kwanza. Imehitajika labudda min risalatin mufassalatin litarbiyati hadhihi al-umma wa i'dadiha. Yani tabia ni kitu ambayo inasoma iko kwa maandiko, inahitaji isomwe ndio mtu aige. Sasa kumbe Uislamu inatakikana iwe hivyo, tabia zake, na kitabu ya Qur'an inasema nini? Inasema hivi na hivi. Tabia mbaya inasema hivi na hivi. Kitu gani inatakikana uige na umfuate? Lama hum muqbiluna alayhi min ajli hadhihi risala kanat mawa'idatu Allahi li'abdihi Musa liyalqahu. Sasa ile ipatikane katika hiyo risala, kwa ajili ya hiyo risala, hiyo kitabu kupewa Nabii Musa, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kaambia tukutane. Anakutana wapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, Qur'ani iliteremshwa kutoka wapi? Hii sala tunangoja tunasali ya dhuhuri ilipewa kutoka wapi hiyo sheria? Hakupewa hapo nyuma ya nyumba fulani ama akiwa wapi, alipelekwa safari. Lazima ifungwe safari ndio ya special ya maalum na muda itengwe ambayo inajulikana. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin wa fuk asra almasurin ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.